Okay, karibuni sana kwenye place hii. Place actually inazungumzia swala zima la events ya inaitwa Bongo to the World, na dhumuni kubwa la kuwaita nyinyi mkiwa kama wanahabari ni kulibeba hili tukio zima kulifikisha kwa watu. Lakini kwa nini Bongo to the World? Bongo to the World lilialenjiwa au liliandaliwa miezi 4 nyuma na timu nzima unayoiona kumwandaa kiumbe ambaye ametoka Tanzania, Bongo, Dar es Salaam na kwenda sayari nyingine au ulimwengu mwingine. Huko alipoenda amefanikiwa kukaa takriban hiyo miezi na kubeba mambo takriban 6. Tukasema si vyema akarudi kimya kimya kwa sababu uvumbuzi wa hilo jambo limefanikiwa na hayo mambo ameyapata. So anarudi, tuka arrange, tukasema tarehe 15 kwa vipimo vyetu na utaalamu wetu unatuonesha atakuwa ametua, na tumeliweka tukio zima la kutua, atatulia Tabata Chang'ombe, atatua na hayo mambo 6 ambayo kwa sababu yeye ni Mtanzania na Watanzania na mambo ameenda kuyagundua huko, kwa nini wanufaike watu ulimwenguni kote kabla ya sisi? Kwa sisi tukasema atue hapa tupate kumuona siku hiyo, na hayo mambo yake 6 ambayo ameyagundua huko tutayasikia na tutamuona, then atayabeba na kuyapeleka ulimwenguni kote. Kwa hiyo kama events zinavyojieleza Bongo to the World, sisi kwetu tunatamani watu wapate kuyasikia na kuyaona vizuri, na tunatamani tukio zima litaenda mubashara. Tuko na timu, siko peke yangu nafanikisha timu ya madaktari, lakini wakurugenzi kama mnavyowaona, waratibu wa hilo zoezi. Kwa hiyo tukio litafanyika tarehe 15, huyo kiumbe atakuwa ameshuka, na tunatamani watu wote wamshuhudie akiwa na mambo hayo 6.
Naam, nafikiri kama mlivyosikia meneja Sai alivyoongea, ni machache ya kuchangia, lakini ni mengi ya kusubiri kuyaona. Nafikiri hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaenda kupata vitu tofauti ambavyo vinaenda kuiwakilisha taifa letu duniani. Na sio vitu tu, tukisema vitu ina maana ni vitu ambavyo vimeandaliwa, ambavyo tuna uhakika vitakwenda kukidhi katika mahitaji ya dunia. Kama unavyoona tuko na wataalamu hapa ambao wamekaa wakapika, wakakaa kwa umakini, wakamtengeneza huyu mtu. Lakini hayo yote tisa, mimi nafikiri tarehe 15 Tanzania na ulimwengu kiujumla, kupitia ndugu zetu waandishi wa habari, tunaamini tutakwenda kuitambulisha Tanzania kidunia. Na ndio maana tuna slogan inasema Bongo to the world. Kwa hiyo maana kubwa ni kwamba tunataka hii product iliyoandaliwa na wataalamu walioshiba kabisa kwa elimu za juu ifike duniani, lakini ikiwa inaliwakilisha taifa letu la Tanzania. Nafikiri kila mmoja atakuwa proud na hili, na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Tunazalisha vitu vya hapa hapa, lakini sisi tumemtuma mtu kaenda kupikwa. Unafikiri ni kitu cha kawaida hicho? Sasa mimi ni nani? Wewe ni nani ndugu yangu usiweze kuona maajabu haya ambayo yameandaliwa? Yako maajabu 6, na kila ajabu moja naamini litakwenda kusimama kama lilivyo na nguvu yake ya pekee na kuleta mapinduzi makubwa sana ya kulitangaza taifa letu kidunia. Kama alivyosema mwenzangu, ni mengi sana, siwezi nikayaongea peke yangu nikayamaliza, lakini tu niwasihi, kama wewe ni mdau wa maendeleo na unataka kuiona Tanzania ikiwa duniani, basi hii tarehe 15 sio ya wewe kukosa. Mwandishi wa habari, mdau, mwekezaji, watu mbalimbali, sekta na taasisi mbalimbali. Nafikiri hii siku itakuwa ni ya muhimu sana kwenu. Najua mtatoa kitu ambacho na nyinyi kwenye taasisi yenu kitakwenda kuwasaidia huko mbele. Au ndugu yangu wewe unasemaje katika hili?
Ya, iko hivyo. Kama ndugu zangu walivyoongea hapa, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba mpaka hapa mimi nilipofikia ni wajibu wangu wa kusimamia vipaji na kuendeleza vijana. Kwa hiyo sina mengi zaidi. Kwa hiyo nikisema niongee sana afu tufike tarehe hiyo kitu kisifanyike, itakuwa ni aibu sana kwangu, lakini mimi nawaahidi kwamba tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe ambacho kimeandaliwa na wataalamu wote ambao wako hapa nyuma, na ni kitu kizuri sana, italeta chachu kwa vijana wengine pia kuwa na matumaini kwamba kumbe kuna watu wanataka kutuandaa na inabidi tuwe na determination kwa kitu ambacho tunachokifanya na ndoto zetu zitimie. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, huwa sio muongeaji sana. Kwa hiyo tusubiri tu tarehe hiyo, kila kitu nahisi wenzangu wameongea hapa. Sina mengi, asante sana waandishi wa habari.
Kama tulivyopata kusikia wenye jambo pia wamesema tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe anakuja na mambo sita ya aina gani, na kila jambo atalibeba katika ukubwa wake. Tupate kuwasikia timu wataalamu waliolibeba hilo jambo kwa ujumla, lakini pia
Ila tu tuwakumbushe jamani, hiki kiumbe kisije kikawatisha, maana ni cha ajabu sana. Hilo tu mkae mkilijua, kuweni na shauku na kila kitu cha kuona. Ni kiumbe cha ajabu sana ujue.
hakika hakika hakika
Au madaktari mnasemaje? Watu hawatashtuka. Mmejiandaa? Maana tunaposema kiumbe, mimi mwenyewe I'm very excited to be honestly. Nimeshiriki lakini sijakiona. Wanasema ni cha ajabu, kinatisha, kina uwezo wa kufikiria mara nyingi kwa wakati mmoja na kuzalisha kitu ambacho wewe unaweza kuwa unakihitaji na kikakupa. Sasa unafikiri hicho ni kiumbe gani ndugu yangu?
cha ajabu sana, yeah.
Ni kompyuta au ni nini? Imetengenezwa kupitia nini?
Kwa vile wataalamu.